Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Ustaz Juma na Musoma ameweza bwana kufunguka tena mapya kuhusiana na ishu nzima ya Harmonize Konde Boy Mjeshi. Juzi kati hapa bwana kuwa amefuta picha zote kwenye akaunti yake Instagram, picha ambazo zilikuwa alizipiga kipindi huko WCB na matukio yote ambayo aliyafanya kipindi huko WCB, yale yote yalikuwa bado yapo kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini juzi kati hapa akaamua kuyaondoa yote, so akabakiza toka pale alipojitoa WCB mwaka 2019 kitu kama hicho mpaka leo hii. Manake vitu vyote ambavyo alikuwa anavifanya kipindi yuko alone ndo vitu ambavyo kavibakiza, lakini vile vyote vya WCB kwamba aliweza kuviondoa kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa ni sherehe kubwa, ni furaha kubwa kwa Ustaz Juma na Musoma baada ya Harmonize bwana kuwa amefanya hicho kitu, na Ustaz Juma na Musoma amekuja na kufunguka haya mambo hapa.
Ambayo nimefurahi ni siku ya leo ambayo Harmonize ameamua kufuta picha za WCB zote. Hakuna picha ya WCB pale, hakuna picha ya Dynamo pale, ni Konde Gang. Harmonize kafuta picha za WCB. Mama mia, waambie watu wa Scotland kwamba huku Harmonize kashafuta picha zote za W. Hakuna Dynamo, hakuna WCB pale, ni Konde Gang. Upande wa pili kule washasambaratika, wajua wafanye nini. Mara wadanganywa wamenunua helikopta, mara wakapiga magoti kwa Zari. Wanachotafuta ni kuongelewa tu, lakini wapi? Mara waandike, watumiane mabarua ya wazi, hakuna kitu. Huyo mtoto wa kike mwingine Zuchu maskini amuonea huruma. Baada ya kuconcentrate na mambo ya mziki, unaenda kuingia kwenye mambo ya mapenzi, yatakusaidia nini? Unapiga picha eti umemwekea mguu, mara si umemshika mkono, uonekana eti nimepata bwana. Hapo kuna bwana hapo kweli? Huyo katika wanaume, hebu niulize wewe Zuchu, ni kwa uzuri upi wewe Dynamo akupende wewe? Kwa uzuri upi ambao wewe unao mpaka Dynamo akupende? Jiulize na ujifikirie, fikiria mara mbili mbili hilo swali. Jifikirie. Wanawake wangapi wazuri wamemkimbia aje akupende wewe? Zari anarudi ndani ya nyumba sasa. Hebu vuta picha sasa. Wakati huko Dar es Salaam, Zari anakuja, dunia nzima anajua Zari yuko Dar es Salaam, yuko na Dynamo, wanakula maisha yao. Wewe utaweza kuandika nyimbo tena kweli wewe? Utaweza kuimba wewe? Au sio stress tu utakuwa nayo kwa kujiingiza kwenye mambo ambayo huyawezi? Wewe ulitakiwa uconcentrate na mambo ya muziki. Kwanza Dynamo angekuheshimu sana. Lakini kwa kujirahisisha kwa Dynamo umejishushia heshima yako, hata kuheshimu, yaani wewe ndio kuishi. Yaani utapotea katika wasanii watakaopotea haraka ni wewe. Laiti ungekuwa na msimamo, usingethubutu, Dynamo angekuheshimu maisha. Wallahi na angekuogopa. Lakini sasa wewe utabaki ujinye, yani kwa sababu anakujua, anaona nini? Ndio maana unaona wanatumiana mabarua hao wasanii hawana shukrani, kwa sababu wewe ni mtoto wa kike, ameamua sasa akuchezee tu, kwa sababu yani anakufaidi mara mbili, anakata asilimia 60 yake anachukua na anakula na utamu. Asilimia 60 anachukua na utamu unampa. Sasa unajua bora hata ni faidi tu, huyu mwanamke ni mfaidi. Usijirahisishe mtoto, sasa hivi maisha yamekuwa magumu. Fanya mziki. Sijui kama utaweza tena kuandika mziki. Zari ndani ya nyumba. Zari karudi mama. Zari kaja kukua. Yaani Zari pia nachompendea Zari ana akili sana. Yaani Zari ana akili lakini watu wengi hawajui kwa nini. Kwa sababu Zari kama amerudi kwa Dynamo si kwa sababu amerudi kwa kushobokea helikopta. Zari ana maisha yake. Anajua anachokifanya. Lakini Zari ametaka ampoteze Zuchu. Anampoteza kwa kisaikolojia kwanza, anamtoa katika reli ya muziki. Kwa sababu huyu mtoto kuna nyimbo anaimba sasa na sisi namnyonyesha, sisi nambebesha, sisi nisijidai, sisi kwangu ndio amefika. Amefika wapi? Kwako amefika kwa uzuri upi uliokuwa nao afike kwako Dynamo? Dynamo afike kwako kwa lipi? Kama kumnyonyesha umemnyonyesha, umembembeleza, umempetipeti na jamaa kakimbia, kashamaliza mambo yake. Pole sana Zuchu, na kuonea huruma, na kupenda sana Zuchu, na kuheshimu sana kwa sababu ni mwanamuziki wa Tanzania, ni mwanamuziki ulikuwa ukifanya vizuri, lakini sasa hivi umetoka kwenye reli. Zari anakuharibia, yani Zari anakutoa katika reli ya muziki kwa sababu kisaikolojia wewe ulikuwa ushavurugika na mapenzi, umeona shapata mwanaume, shapata pakufia, Zari kachukua kama mwewe, kampitia vio. Sasa unabaki unahanga hanga. Sasa sio utaimba vipi? Utaimba tena Simnionyeshi, simpeti peti, simbebi bebi. Imba tena mama. Siku ambayo.
Du, hatari kweli kweli. Kama ambavyo tumetoka kumsikiliza Ostaz Juma na Musoma, ameweza kufunguka mambo mengi kweli kweli. Umemwona hapo alivyo mchana kweli kweli Zuchu, amemchana kweli kweli Zuchu. Na kitu ambacho nimegundua kutoka kwa OSTAZ Juma na Musoma ni kwamba anapozungumza kila kitu lazima Zuchu awepo. Kwa sababu Zuchu yeye anamuona ni kama mwanamuziki ambaye kajirahisisha sana kwa Diamond Platnumz. Ameshindwa kutumia akili yake kujisimamia. So Diamond Platnumz anaona wacha nimtumie huyu kwa sababu ni rahisi rahisi kumpata. Kama ambavyo umemsikia anasema kwamba laiti kama Zuchu angejisimamia basi huenda Diamond Platnumz angemheshimu na kumuogopa. Lakini sasa hivi kwa vile wasanii wanakuwa wanakimbia kimbia, wakipata umaarufu wanatoka, basi Diamond Platnumz ameona ni bora tu hata huyu bwana nimtumie ili hata kama akitoka inakuwa sio mbaya sana. Unaona bwana. Tayari kweli kweli ni vitu ambavyo jamaa anaviongeleaga sana. Penzi hili la Zuchu pamoja na Diamond, lakini vile vile Zari the Boss Lady kuhusu kurudiana na Diamond Platnumz, jamaa anakuwa anazungumzia hilo sana. Na sijui kapata wapi uhakika kwamba bwana Zari anarudi kwa Diamond, kwa sababu kila kukicha, kila video unakuta anaposti anasema kwamba Zari the Boss Lady anarudi kwa Diamond Platnumz, na sasa hivi hapo umemsikia anasema Zari lengo lake ni kuja kumpoteza Zuchu kwenye muziki, ni kuja kumpoteza Zuchu, kumtoa kwenye reli kabisa. Na anasema kwamba sijui Zuchu atakuwa na hali gani atakapoona Diamond Platnumz ikaweza kurudiana na Zari the Boss Lady, kwa sababu kutakuwa na muziki tena hapo, ataimba tena au ndo ata give up kabisa kwenye swala zima la muziki kwa sababu ya mapenzi. Jamaa ameongea mambo mengi kweli. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.